Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Japan yaahidi kuongeza bima ya biashara kwa lengo la kuimarisha uwekezaji Afrika inakokabiliana na ushindani mkubwa kutoka kwa China. Kimbunga Dorian kinaelekea Florida baada ya kupita Puerto Rico bila ya kusababisha uharibifu mkubwa. Alhamisi njema, imani yangu kwamba hujambo. Karibu katika Duniani Leo, mimi naitwa Kenneth Bwire. Waziri Mkuu wa Japan Shinzo Abe amesema Japan itaongeza bima ya biashara ili kuimarisha uwekezaji wa sekta binafsi barani Afrika. Abe amesema hayo wakati nchi yake inashindana na China kuongeza ushawishi wake katika bara la Afrika lenye utajiri mkubwa wa rasilimali. Abe alikuwa anazungumza kwenye ufunguzi wa mkutano wa 7 wa viongozi wa Afrika na Japan TICAD mjini Yokohama. Abdu Shakur Abud anaripoti.
Waziri Mkuu Shinzo Abe amesema bima itakayoongezwa itagharimia kwa ukamilifu mikopo yote inayopatiwa serikali za Afrika, mashirika yake ya umma au sekta za binafsi zinazonunua bidhaa za Japan kwa ajili ya miradi ya miundombinu.
日本にはアフリカと一 緒にやりたいこと があります。
Abe amesema angelipenda kuimarisha uhusiano na nchi za Afrika, lakini hakutangaza idadi ya msaada wowote muhimu kugharimia miradi hiyo ya Japan wakati wa mkutano huo wa Yokohama kama alivyofanya huko Nairobi mwaka 2016. Katika mkutano huo wa Nairobi aliahidi msaada wa dola bilioni 30 kutoka sekta za umma na binafsi, lakini mwaka huu anasema anatoa ahadi kuimarisha uwekezaji barani Afrika.
世紀を超す歴史を持つ
Hebu nitoe ahadi, serikali ya Japan itafanya kila iwezalo ili uwekezaji wa sekta binafsi barani Afrika uendelee kukua kama ulivyofikia karibu dola bilioni 20 mnamo miaka 3 iliyopita.
Abe amewataka viongozi wa Afrika kushirikiana katika kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya hewa na kusema anataka mkutano huo unaomalizika siku ya Ijumaa kusaidia kuzindua hatua muhimu na kubwa katika bara hilo. Mkutano huu wa kimataifa wa Tokyo kwa ajili ya maendeleo ya Afrika TICAD unaosimamiwa na serikali ya Japan na kugharimiwa kwa pamoja na Umoja Mataifa na Benki Kuu ya Dunia unajaribu kuongeza ushirikiano wa biashara na uwekezaji kati ya nchi za Afrika na Japan. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema anaona Afrika kama bara lenye nafasi nyingi za maendeleo.
And TICAD has played a critical role in
Na TICAD imekuwa na jukumu muhimu katika kuongoza mjadala wa kimataifa juu ya Afrika, ukikita kwenye misingi pacha ya Waafrika kumiliki rasilimali yao na ushirikiano wa kimataifa.
Wachambuzi wanasema ingawa Tokyo inataka kuongeza ushawishi wake barani Afrika, lakini haitoahidi msaada mkubwa kushindana na China katika mkutano huo. Hata hivyo, wanasema itajaribu kuimarisha nafasi yake kama mshirika imara wa kuaminika anayetoa mikopo yenye tija kubwa zaidi. Mwenyekiti wa Kamisheni ya Umoja wa Afrika Musa Faki Mahamat amepongeza pia ushirikiano wa kimataifa unaotokana na ushirikiano huo.
L'engagement du Japon qui traduit le processus de la TICAD. L'engagement du Japon qui traduit le processus de la TICAD.
Kujihusisha kwa Japan kwa dhati na TICAD ni mfano wa ushirikiano thabiti wa kimataifa. Ninapongeza kuhusishwa kwa Umoja wa Mataifa, Benki Kuu ya Dunia na washirika wengine wabunifu na kujifunza kutoka sehemu mbalimbali za dunia.
Mnamo mkutano huu wa siku tatu, viongozi wa Afrika na Japan pamoja na zaidi ya wafanya biashara na wataalamu 1,000 watazungumzia zaidi miradi ya miundombinu na namna ya kufungua masoko ya Japan kwa ajili ya bidhaa za Afrika. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.